Kwamba umeusikia maamuzi ambayo yamefanywa na jaji. Kimsingi hatujakubaliana na hayo maamuzi kwa sababu tunaona bado kuna mambo ya msingi ambayo ya haki ambayo hayakutendeka, lakini kisheria sisi tumeshauriwa kisheria kwamba maamuzi haya yanaangukia katika kundi la maamuzi yanayoitwa interlocutory order, maamuzi ambayo hayawezi kukatiwa rufaa wakati kesi ya msingi bado haijasikilizwa. Kwa hiyo hatuwezi kukata rufaa hapa sababu ni maamuzi yasiyoweza kukatiwa rufaa, ni interlocutory orders. Ila kama jambo lolote likitokea katika kesi ya msingi lisilokuwa la haki, itakapoanza kusikilizwa kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8 na maamuzi yakatolewa, likafanya kwamba tuamue kwenda mahakama ya rufaa kuhusiana na kadhia hii yote, kwenye mahakama ya rufaa tutakwenda kueleza ni kwa nini hatukuridhika na haya maamuzi ya leo. Katika hatua hiyo itakuwa ni kati ya mambo ambayo tutazungumza katika hatua hii. Kwa hilo la kwanza nitaka nilisemee. La pili, maelezo ambayo yametolewa yametaka kutengeneza mazingira ya kwamba wakili wetu aliyekuwa anatuwakilisha hapa Jebra Kambole hakututendea haki sisi wateja. Kwa hivyo wanachadema kwa ujumla na wanachama wa Chadema muhamishe mzigo huu wote huu kwa wakili aliyekuwa anatuwakilisha mahakamani kwa kile kilichoelezwa kwamba hakueleza sababu za kwa nini anajiondoa. Nilipokuja hapa mahakamani kueleza sababu za kwa nini jaji ajitoe, nilielezea nini ambacho kilitokea siku hiyo na kikafikia hatua ya wakili kuamua kujiondoa kwenye kesi. Na maelezo yangu hayakutokana tu na yale ambayo inadaiwa kwamba wakili aliyaeleza kwenye vyombo vya habari baadaye. Maelezo yangu yalitokana na rejea za kilichotokea mahakamani. Kwa hiyo wanachadema, rai yangu tumsihamishe huu mzigo wa lawama kwa wakili mmoja Jebra Kambole kwamba eti pengine ndio ametufikisha hapa tulipofika. Nyinyi wenyewe mnajua, kwa wale ambao mmefuatilia kesi kutoka mwanzoni, huu mzigo hapa tulipofika unatakiwa uangushiwe kwa nani? Sasa hayo mmesema nyinyi. Hayo na hesabu maneno yangu kwa sababu jaji alishaonya pale mahakamani siku moja juu ya kauli anazozitoa hapa juu ya kuingilia mwenendo wa jaji. Na hesabu haya maneno yangu kwa sababu naelewa kanuni ya sub judice na naelewa mambo ambayo yanaweza kusababisha contempt of the court. Kwa hesabu haya maneno yangu. Jaji, kwa maelezo ya jaji kama anavyohamisha mzigo ya na kwamba hiyo ndio ilivyo, kitu ambacho si sahihi ya madai. Haki hii ni shauri ya madai, sio shauri ya jinai. Ilikuwa ni shauri ya jinai, kiwango cha uhitajikaji wa waliolalamikiwa walitakiwa kuitwa ingekuwa kubwa tofauti na kesi ya madai. Kesi ya madai ukiwa na wakili, wakili anasimamia kwenye kesi ya madai. Anapokosekana wakili katika taratibu za kawaida za haki, kawaida hakimu majaji hapana lazima wa haraka kwamba kimalizika leo leo leo, kama hakuwa na sababu nyuma pazia nataka mambo yamalizike, yalikuwa yameandaliwa kama yamalizike mapema. Nasema haya ni sababu maneno ya kutokuingilia uhuru wa jaji au kufanya contempt of the court. Mimi kwa maoni yangu, na kama nitahukumiwa Kwa maoni haya niko tayari kuhukumiwa kwa maoni haya. Maoni yangu ni kwamba wakili wetu alipojiondoa hakutendewa sisi haki. Kutaarifiwa ama tutapisha wenyewe au tuweke wakili mbadala kwenye kesi. Jambo hilo linabaki hivyo, hata halitabadilika. Nataka niliseme tu ni juu ya wakati wa kutoa maelezo imejengeka dhana ilitaka kujengwa kwamba hii kesi inahusu mgogoro mtego. Ni nimesha mambo mawili tu. Leo nilikuwa na shauku sana ya kusikia, maana kesi haihusu mgawanyo wa mali peke yake kama inavyojaribu kuonekana kwamba ni kesi ya mgawanyo wa mali. Hii kesi humu kuna madai ya kwamba Chadema inafanya ubaguzi kwa kutoa kauli za kibaguzi Leo nitarajia nisikie hivi tulipojenga hoja kuna mambo ya kujitokeza hapa, jaji hukupewa taarifa za kuwezesha kufanya maamuzi, taarifa kuhusu kutokuwa nani ametoa hizo kauli, kauli hizo zimetolewa wapi, zimetolewa katika chombo kipi au katika mazingira yapi. Leo nitarajia pengine jambo lipatiwa majibu. Kwa bahati mbaya sana hakupata majibu yoyote. Hili peke yake kimsingi ilitosha hii kesi kuonekana kama ni kesi ambayo haina uzito kuendelea kwa haya inayofanyika. Lakini kwa sababu